Kundi la wanasarakasi wachanga wenye talanta wenye umri wa kati ya miaka 9 na 13 wanaotoka katika mji wa Shanzu ulio Pwani wamepania kushinda jukwaa la dunia kwa ujuzi wao wa ajabu. Wakiwa ndani ya moyo wa Big Home Shanzu, wasanii hawa chipukizi wana hamu ya kuonyesha vipaji vyao na kuthibitisha kwamba ukuu unaweza kuibuka kutoka kwa jamii yao ya karibu.
Hawana shida, wameupenda huu mchezo na ni mchezo ambao ulianza kitambo tangu kutokea sisi yani mpaka wao.
Kundi hili linalojumuisha wanachama saba wenye shauku limekuwa likifanya mazoezi ya sarakasi kwa bidii kwa miaka michache iliyopita, likiboresha ujuzi wao na kuboresha foleni zao za kuthubutu. Chini ya uongozi wa kocha wao aliyejitolea Bwana Stiga Ngala, wanasarakasi hao wachanga wamebuni maonyesho mengi ya kustaajabisha ambayo yanavutia watazamaji na kuwaacha wakiwa na mshangao.
Tuwapiga hii show ili tupate pesa ya kusaidia wazazi nyumbani pale, sababu wana pia wanachokipata ni kidogo. Sasa tukifanya vile tutasaidiana, au kama tanunua hichi.
Licha ya umri wao mdogo, washiriki wa kikundi hiki wana uwezo wa kubadilika, usawa na utaratibu wa ajabu. Mielekeo yao ya kukaidi mvuto, miundo tata na taratibu zilizopangwa kwa wakati tayari zimevutia umakini katika hafla na mikusanyiko ya mahali hapo.
Mimi pia napenda mtu akijitolea katika hii acrobats, kama hana nini mazoezi mazuri ama hajajua visiri yani vizuri yani pia namuonesha.
Watazamaji wameachwa na vigelegele, makofi yao yakivuma kwa jamii, huku wanasarakasi hawa wachanga wakionyesha vipaji vyao vya kutisha. Labda unajiona ukiwa wapi katika miaka ya mbeleni? Maanake wewe ni mdogo bado. Unajiona ukiwa Ndoto ya kundi hilo ni kupeleka ujuzi wao kwenye jukwaa la kimataifa na kuwakilisha Shanzu kwenye jukwaa la kimataifa.
Najiona niko Ulaya.
Kwa dhamira isiyoyumba, wanatamani kusafiri kote ulimwenguni wakishiriki katika mashindano ya sarakasi maarufu na kuonyesha vipaji vya ajabu ambavyo Shanzu vimekuza.
Unajua sisi tuko chini ya miaka 18. Sasa kama kuna events yoyote ya watoto wanaweza tusaidia kwa kutuita tuende tukawaburudishe kwa kuonesha kipaji chetu.
Wanajamii na mashirika ya kiserikali na yasiyo ya kiserikali yanafaa kujipanga nyuma ya wanasarakasi hawa wachanga, kutoa msaada na rasilimali kuwawezesha kufikia ndoto zao. Umoja huu wa kuchangamsha moyo na kutia moyo umetumika kama ushuhuda wa hisia ya ajabu ya jumuiya katika Shanzu. Wanasarakasi hawa wachanga wanapoendelea kuwasumbua watazamaji wao na kujitahidi kupata ubora, wako kwenye dhamira ya kuvunja vizuizi na kuleta kutambuliwa kwa mji wao wa asili. Katika kujitolea kwao kusikoyumba na ulimwengu wa talanta walionao, ulimwengu unaweza kutarajia kuona mambo makuu kutoka kwa kundi hili la wanasarakasi wachanga kutoka Shanzu katika miaka ijayo. Endelea kuwaangalia nyota hawa wanaochipukia wanapolenga kuacha alama zao kwenye jukwaa la kimataifa. Nikiripotia SOS TV, jina langu ni Davis John Kahinde.